Hali ya maisha ya wananchi haiwezi kuwa bora zaidi bila kuwa pamoja, bila kushirikiana na bila ya kuhakikisha ya kwamba kunatokea mabadiliko katika nchi, na watu ambao wanapaswa kuondolewa ili nchi iweze kupumua na kuweza kuwa na maendeleo ni Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tunafanya kazi pamoja, na kama nilivyoeleza tumekuwa na kikao, lakini pia ni kwa sababu wananchi mnataka mabadiliko. Na kama mnafahamu, miaka 4 sasa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli, hakuna watu ambao hawajaguswa na maamuzi mabovu. Mmesikia wakulima wamelalamika, wakulima wa kada zote. Alianza na wakulima wa mbaazi wakapata hasara, wakulima wa korosho kama ambavyo mmesikia mpaka sasa bado jambo hili halijapata ufumbuzi. Sasa hivi kuna kampuni kubwa ya usindikaji wa tumbaku imepunguza wafanyakazi 3,000 na imefunga ofisi zake Tanzania. Wamesema kwamba wanaondoka kwa sababu ya mazingira mabovu ya biashara hapa Tanzania. Wavuvi, kama mnasikia wavuvi Kilwa, Tanga, maeneo kadhaa ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Kigoma, Mwanza, Kagera, Geita, wanalalamika wamechomewa nyavu, wameharibiwa, wamenyang'anywa mashine zao, wameingizwa kwenye umaskini mkubwa sana. Wafanyabiashara ndio wanaongoza kwa kulia, ingawa wao sauti zao hazisikiki kwa sababu hawataki kuonekana kama wanafanya siasa. Na ni wafanyabiashara kama mnafahamu, kwa nature yao wanapenda kulinda maslahi yao. Kwa hiyo hamwasikii, lakini wafanyabiashara wameumizwa sana. Watu wanabambikiziwa kesi, wanapewa kesi za money laundering. Hapo jirani zenu Segerea wamejaa watu wengi wasio na hatia. Kosa lao tu ni kwamba serikali imewabambikizia kesi, walipe kodi kubwa, hawana hela za kulipa, wametengenezewa kesi, wamewekwa ndani. Kwa hiyo hakuna watu ambao hawajaguswa. Sisi wanasiasa ndo kama mnavyojua, kila siku ni kwenda mahakamani na kurudi, mikutano yetu kuzuiwa, watu kukamatwa, watu kupigwa risasi kama mwenzetu mbunge alipigwa risasi, watu kutekwa kama watu mbalimbali ambao wametoka mpaka sasa hivi hawaonekani walipo. Kwa hiyo wafanyabiashara wameumia, wavuvi wameumia, wakulima wameumia, wanasiasa wameumia, nyinyi waandishi wa habari mmeumia. Nani ambaye amebaki? Hakuna ambao wamebaki. Hata wana CCM wenyewe ndani wameumizwa, wenyewe kwa wenyewe wameumizwa. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuja pamoja watu wote ambao tunataka kuleta mabadiliko katika nchi, na ndio maana tunafanya kazi hii, na tumeshuka chini kama mnavyoona. Maalim amesafiri kutoka Zanzibar kuja kwa ajili tu ya kazi hii ya hapa Ukonga. Huyu ni kiongozi wa kitaifa, angeweza kufanya shughuli za kitaifa tu, lakini kwa sisi tunaona kwamba kwa lengo la kuleta mabadiliko katika nchi yetu na ili kuiondoa CCM madarakani, hatuna namna, ni lazima tushuke mpaka chini. Mwalimu alikuwa na ratiba yake kule, anazungukia watu, anaenda kutoa pole kwa watu ambao wamefiwa, kwa wagonjwa na kadhalika, lakini leo kwa ajili ya heshima ya watu wa Ukonga ameacha ile shughuli. Mimi nilipaswa niwe bungeni, na leo ilikuwa ni Wizara ya Mambo ya Nje, nilikuwa nijipanga sababu kuna mambo makubwa sana ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya na kuvunja heshima ya nchi yetu kwenye jamii ya kimataifa, na tukasema tuache kwanza, tuje tuwape moyo watu wa Ukonga. Na mimi nawaomba sana, hakikisheni chama ni watu, chama ni wanachama. Tusibweteke na kuonekana kwamba hii serikali ya hovyo, watu hawaipendi, haitachaguliwa. Hapana. Ili isichaguliwe ni lazima watu kwanza wajiandikishe, halafu waende kupiga kura, na hiyo kura waikatae hiyo serikali. Bila kuwa na wanachama wa kutosha chini, bila kujimobilize vizuri chini, bila kuwa na ajenda ambayo inawagusa wananchi, hayo mafanikio hatuwezi kuyapata. Kwa hiyo tunajiandaa kwa njia mbalimbali nchi nzima, lakini nafurahi sana kwa kazi ambayo inafanywa Dar es Salaam. Naamini kabisa kwamba baada ya muda mfupi tutapita kwa ajili ya kuweza kuikagua. Tutakutana na watu kama ambavyo naibu umesema, tutakutana na viongozi, tutamwomba Maalim aje, tutamwomba Babduni aje na viongozi wengine kwa ajili ya, maanake Dar es Salaam ndio taswira ya nchi. Tusipoishika Dar es Salaam Tutakuwa tunajidanganya kwamba tumeishika nchi. Kwa hiyo na sisi tunataka tuishike Dar es Salaam vizuri kuanzia ngazi za mitaa mpaka kwenye majimbo. Na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na dua hii aisikie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutaiswaga CCM Dar es Salaam na tutaweza kuwa chama kikubwa pamoja na wenzetu na tutaleta mabadiliko ambayo yanatakiwa katika nchi yetu. Sasa naona muda umekwenda sana na muda wenyewe actually wa kufuturu karibia umefika, magharibi inaita sasa hivi. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru na sasa tufuate maelekezo yenu wenyewe.
Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.